TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Mwelekeo wa aina yote. Lakini kando na hapo tayari jana tuliporudi hapa Kenya tulisema kwamba tunajaribu kuzungumza na mawakili wetu kwa nia ya kuishtaki serikali ya Tanzania kwa kutushika kinyume na mkataba ulioko baina ya hizi nchi kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hapo hapo tutafuatilia kesi ya Lissu tuhakikishe kwamba kwa kupitia koti ile kesi imeweza sio tu kusikizwa lakini kutupiliwa mbali. Na kuna koti ya East Africa Human Rights Court ambayo tunalenga kutumia hiyo koti, na baada ya hapo vile vile tunasema kuna African Court on Human Rights ambayo pia tunatarajia kuweza kuizitumia ili kuhakikisha Lissu hato patikana na yale maovu anayotarajia kumfanyia.
Pengine sijui kwa mtazamo wako unaona ni kama CCM imeogopa, ndio maana wanamzungusha Lissu hapa na pale, Samia ameogopa uchaguzi.
Nafikiri hilo ni jambo la wazi. Watanzania wote wanajua kwamba kushikwa kwa Lissu ni kwa sababu ya uoga wa CCM kuona kwamba watatikisika na kwamba huenda chama cha Chadema kikapata nguvu zaidi. Kwa hivyo ni jambo ambalo Watanzania lazima walifahamu. Demokrasia inataka kuwa na uhuru wa kuzungumza. Demokrasia inataka kuwa na uhuru wa kutembea, yani kuzunguka maeneo tofauti. Kwa hivyo ikiwa kweli demokrasia wanataka chama cha CCM, ni lazima waruhusu watu wote wawe na uhuru wa kuzungumza na kutembea. Kwa hivyo wasiwe na uoga, waache demokrasia ifanye kazi na vyama vishiriki vile vinafaa kushiriki.
Na pengine tunapomalizia malizia, Mheshimiwa Hussein, je, ulivyoondolewa Tanzania ama wanasema kufurushwa Tanzania, sijui kwa mfano bado mnaweza ruhusiwa kwenda ama kuna vile mtakuwa na changamoto siku ya usoni?
Naam, hadi hivi sasa ni vizuri tuzungumze kwamba hatukuelezewa ni sababu gani ilipelekea wao kutuzuia. Tunavyojua sisi ni labda kwa sababu tu ya ile kesi ya Lissu ndio ilifanya kwetu kuzuiwa kuingia katika ile nchi. Na kwa hivyo kama swala ni kesi, basi tuna imani kwamba hata kesho nikitaka kuenda kuingia Tanzania nitakuwa na uhuru na uwazi wa kuingia Tanzania kufanya kama ni matembezi au mambo kama hayo. Lakini la muhimu ni kwamba hakuna waraka wa aina yoyote, hakuna habari ama hotuba zozote kamili kutoka kwa serikali, ile tunaweza kusema official communication, ambayo inatueleza kwamba haturuhusiwi kuingia kule. Na kwa sababu ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi tunajua tuko na huo uhuru, na Mungu akitujalia karibuni tutapanga safari tuweze kurudi kule Tanzania.
Habari wa Tanzania na watu wote kwa ujumla, wapenda amani na wapenda haki. Nadhani umeona hiyo video ambayo mimi kama mwananchi wa kawaida na kiongozi katika idara za kiimani naona bado kuna matatizo makubwa kwenye nchi. Yaani nchi bado ina matatizo makubwa. Na tatizo kubwa kabisa kwenye hii nchi, rais hana washauri. Rais wetu tumuombee, hana washauri wenye weredi. Yaani hana washauri wanaoona mbele. Yaani naona na washauri fulani ambao yani wao wakikurupuka tu wanamwambia fanya hivi. Yaani siamini kabisa, hata mimi mwenyewe ningekuwa ni mshauri wa rais, sidhani kama ningekuwa namuelezea madhara ya jambo lolote lile ambalo atachukulia hatua, nikamwelezea athari zake alafu asielewe. Na uhakika tatizo sio rais. Tatizo rais hana mshauri. Rais hana mshauri. Wala yani mimi nasema simlaumu rais kabisa. Rais kama ana mshauri, kuna mshauri anayemtia rais kwenye, yani wanamwangamiza rais kwa makusudi. Nisikilize vizuri. Kama mshauri kama rais wetu anamshauri, huyo mshauri kuna agenda itakuwa ya siri ya kumwangamiza rais wetu wa Tanzania, yani katika masuala ya kiutawala. Kama Hana ushauri, hana mshauri kabisa, basi namsihi sana rais wetu atafute mshauri. Atafute mshauri. Yaani ni hivi jamani, yaani hata kwa akili ya kawaida, rais aliyepita pamoja na makosa yake mengi, yaani mataifa ya Afrika Mashariki walimsifu sana. Kenya walimuomba awe rais wao. Narudia, rais aliyepita mpaka waliomba awe rais wao, pamoja na mapungufu tuliyoyaona, yaani alikuwa anafanya kazi kwa hekima. Ndio maana ubaya wake alikuwa anaufanya ulikuwa ni ngumu sana kuonekana zaidi, mema ndio alikuwa anaonekana. Lakini ajabu kabisa utawala huu, mabaya ndio yanaonekana sana kuliko mema. Yaani ni hivi, mkitaka mjue, jaribuni hata nyie wana Tanzania wenzetu, wana CCM wenyewe. Hebu jaribu kumsifu rais, jaribu kumsifu rais afu tuma video. Msifu rais kwamba yani rais huyu kafanya mazuri, kafanya mazuri, alafu tuma video, alafu angalia wenye nchi wenyewe, wananchi, angalia wale wanaompa kura rais wanavyo comment pale chini, ndio utaelewa rais huyu anachukiwa vibaya, na sababu ni kuwa anapotoshwa na washauri wake. Hebu tuangalie hichi kisa kidogo cha juzi. Mara ya kwanza tumeshauri. Sio tu tumeshauri, Mungu amemsaidia rais kuelewa athari za kuzuia watu kuhudhuria mahakamani. Yaani mara ya kwanza wameenda wamewapiga watu na kuwavunja miguu. Imekuwa aibu kila kona nchi. Aibu mpaka kwenye mataifa. Nilidhani washauri wa rais watakuwa wamejifunza, wana usalama wa rais watakuwa wamejifunza. Mimi na uhakika kuna mtego rais anategewa. I'm telling you. Yaani kuna mtego, na rais nataka nikwambie, kama hutaamka, if you will not wake up, unaweza ukafikiri unasaidiwa, kumbe unaangamizwa. Na kuthibitishia Mheshimiwa Rais, kama unaweza ukadhani kwamba unasaidiwa, ninasema kweli na Mungu ni shahidi, wewe rais wetu wa sasa, yaani kuna watu wanacheza na akili yako, wameshagundua wewe kuna kitu unakiogopa. Na hapo natumia sasa huko kuogopa kwako, wanatumia huko kuogopa kukupoteza sasa, ili ufanye mambo yatakayokufanya ulaumiwe kila kona, yani kila mahali. Hebu fikiria. Mimi nashauri tu, kwa kweli rais anaharibiwa. Anaharibiwa. Angalia kwenye hii video, wamesema wana mpango wa kumshtaki kiongozi wa kimabavu. Hivi lini ulishawahi kusikia nje ya nchi wakimkashifu rais aliyepita kuwa ni kiongozi wa kimabavu? Pamoja na nguvu alizotumia ndani tu ndio tuliona kama vile kiongozi wa kimabavu au wapinzani hao na sisi wa ndani, lakini nje alijisafisha vizuri. Leo hii ni aibu sana, ni aibu sana. Tunajua tumeshakubali watu wote wahudhurie mahakamani. Leo wamekuja watu sio wengi, yani watatu tu, sio wanne kutoka Kenya. Hawa wanne ndio yani ina maana hawa wanne, ina maana mshauri wa rais uliona kwamba hawa wanne watamharibia picha rais. Ipi sasa? Haya, kesi yenyewe sasa imesomwa, imeahirishwa. Haya, wangeenda Kenya ungesema nini? Leo hii Kenya kumekuwa sasa kuna news, Tanzania nzima kuna news kwamba ubabe umefanyika Tanzania kuwazuia watu wanaokuja kufuatilia kesi. Wakati mnajua kabisa kesi yenyewe Watanzania wote wanaiona, wanahabari, ni kwamba hao wa Kenya hata kwenye habari wangeona. Hivi mshauri wa rais ungeshindwa kumwambia kwamba rais waache tu wahudhurie kwa sababu hakutakuwa na athari mahudhurio yao, kwa sababu watawakienda watasema nini? Leo wamekuwa wana habari ya kusema ya kumchafua rais wetu kwamba ni rais wa kimabavu, yaani ni dikteta. Wanamuita rais wetu dikteta. Hivi mnafikiri maneno kama haya yanaishia hapo? Bado wamesema tena wana mpango na watatekeleza kumshtaki rais kwenye jumuiya za kimataifa. Sasa hawa wa ndani wenyewe wanamchongea rais huko, hawa wa nje tena washauri wa rais tena mnamconfuse rais, mnamshauri vibaya, anaenda tena anafanya vitu tayari huko nje Na wenyewe wanajionea ubaya wa nchi. Yaani ni aibu sana kama unafanya uchafu ndani alafu baadaye unakwenda kuonyesha uchafu mpaka kwa majirani. Hii ni aibu kubwa sana ya taifa. Sikutegemea rais anaweza akawa na washauri wa hovyo hivi. Hivi wale waangalizi waliozuiliwa kungekuwa na news gani? Yaani breaking news ingepatikana wapi? Wangehudhuria mahakamani, wakafika pale, wakaondoka. Wangeenda sema nini? Si wangesema tu tumehudhuria, tumeona kesi yenyewe pengine hata wangesingizia ya uonevu, lakini hakuna kilichosomwa. Kwa hiyo wangerudi hawana news. Leo mnawapa watu trending news na kujichafua na kumchafua rais wa Tanzania kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki aonekane ni kiongozi wa mabavu kwa sababu ya kumshauri vibaya, au kwa sababu rais kama ni wewe mwenyewe ndio huna washauri na kushauri rais, naomba utafute washauri. Hiki unachokifanya mama, nchi hii haiwezi kufika popote. Haiwezi kufika popote. Sisi tunashauri tu. Hii ni aibu ya taifa. Tulizani ataishia ndani tu, tayari tumesharekebisha. Watu wamehudhuria mahakamani. Haya, watu waliohudhuria mahakamani, mmeona kelele zozote zimetokea? Ndani kumekaa kimya. Leo linarudiwa kosa lile lile, kuwazuia watu wasihudhurie mahakamani wa mataifa nje. Ndio mnaharibu kabisa. Yaani dhambi ile ile unairudia mara mbili. Kweli kuna ushauri hapa? Kuna ushauri kweli hapa? Chonde chonde rais wetu. Unachafuliwa kama unawashauri, wanakuchafua, wanakuharibia vyombo vya usalama Tanzania. Jamani, jamani. Au mna mpango huyu rais achafuke aondoke? Mimi sielewi jua. Yaani au ni mpango kamili. Haya, kama ni mpango kamili, haya mimi nawaachia hiyo kazi. Lakini rais, nataka rais wewe mwenyewe uelewe. Unachafuliwa, unaharibiwa, na kama ushauriwi unajiharibia. Kesi ya kawaida kabisa kama ya Tundu Lissu kweli leo inafika uitwe kiongozi wa mabavu. Kesi si ya kisiasa tu hii. Leo inafika mahali uonekane kiongozi mbaya kweli rais wetu. Kama ni laana nchi sasa ina laana mbaya jamani. Kama nchi kama utawala una laana, umepata laana, yaani hii laana inaipeleka utawala unapelekwa pabaya na hiyo laana. Kama ni laana tayari hii utawala umelaaniwa. Narudia tena. Kama utawala huu ndio umelaaniwa, yani kama basi hiyo laana inawatesa vibaya. Kweli kitu kidogo pia mnashindwa kujua. Kweli mnatuma watu kuwafuata wageni hotelini, mtu mgeni wa kimataifa. Hata aibu hamna. Hamuoni kwamba kuna masimu mtu atarekodi. Mtu yuko hotelini, mnapambana naye. Kwani mngemwacha? Haya, ukitaka ujue, yani watendaji sasa hivi kwenye serikali baadhi yao, yani sijui nini, wanafanya kazi bila weledi. Haya, wamemgongea usiku jamaa kagoma, afu karekodi ule uzembe unaofanyika. Yaani karekodi jinsi ambavyo wamekuja kutaka kumkamata usiku. Ina maana hamkujua kwamba mtu mnapomjia anaweza kawa na simu akarekodi. Hamkujua pia. Hamkujua mtaonekana ni watu ambao mnafanya sijui nini niseme. Yaani hamfuati sheria. Yaani kumgongea mtu amelala usiku. Kwani mngemwendea asubuhi msingemkamata hotelini? Yaani yote hayo pia mpaka muelekezwe. Jamani, kama ni laana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati imeandikwa, yaani mtu akilaaniwa, yaani mchana peupe atajikuta anapapasa kama vile ni usiku. Chonde chonde, naomba kabisa, hebu msaidieni rais amalize salama. Msaidieni rais amalize salama. Kama mna njia nyingine fanyeni, lakini hii njia ya kumchafua mtamtia aibu rais huyu vibaya. Hii utendaji huu mnaoonyesha mtamtia aibu. Mkuu wa polisi, naomba hebu jitahidini mtumie weredi. Jamani, mkuu wa usalama, mkuu wa usalama, hivi kweli huoni kabisa kwamba rais anaharibiwa jina? Kweli hamuoni? Haya, kama pengine yeye kawagomea rais mwenyewe, hataki ushauri pengine, mimi siwezi kujua. Basi mwambieni rais kwa kweli, angalia madhara haya, mwambieni hata yanapotokea kwamba angalia sasa haya. Nataka niwaambie haya yanayoendelea yana madhara na yatatoa majibu kwenye nchi hii. Unaweza ukafikia ataishia kawaida hivi kwamba yani ata watu watasema sema tu. Hakuna. Yani inakwenda kuiharibu nchi vibaya mno.
Hapo na rais anajitokeza na mwenyewe tena anaanza kusema hatutaki kuchezewa. Kweli watu wanatoka Kenya tu kuja tukushuhudia kesi, ndio watafanya nini kwenye nchi? Wataleta athari gani? I'm very sorry that wisdom is needed more in this time. Yaani hekima kipindi hiki imepotea kabisa. Mungu atusaidie sana. Jamani wana usalama, tafadhali msaidieni rais afikie vizuri, aende vizuri, amalize mahali vizuri. Hii staili ni kama kuna mtu anatega, anafanya mipango ya kumpotosha rais, kumharibia. Mimi sisemi, wewe tuyaache kama alivyo. Endeleeni nako kamchezo. Endeleeni tu.
LBC Online TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Mwelekeo wa aina yote. Lakini kando na hapo tayari jana tuliporudi hapa Kenya tulisema kwamba tunajaribu kuzungumza na mawakili wetu kwa nia ya kuishtaki serikali ya Tanzania kwa kutushika kinyume na mkataba ulioko baina ya hizi nchi kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hapo hapo tutafuatilia kesi ya Lissu tuhakikishe kwamba kwa kupitia koti ile kesi imeweza sio tu kusikizwa lakini kutupiliwa mbali. Na kuna koti ya East Africa Human Rights Court ambayo tunalenga kutumia hiyo koti, na baada ya hapo vile vile tunasema kuna African Court on Human Rights ambayo pia tunatarajia kuweza kuizitumia ili kuhakikisha Lissu hato patikana na yale maovu anayotarajia kumfanyia.
Pengine sijui kwa mtazamo wako unaona ni kama CCM imeogopa, ndio maana wanamzungusha Lissu hapa na pale, Samia ameogopa uchaguzi.
Nafikiri hilo ni jambo la wazi. Watanzania wote wanajua kwamba kushikwa kwa Lissu ni kwa sababu ya uoga wa CCM kuona kwamba watatikisika na kwamba huenda chama cha Chadema kikapata nguvu zaidi. Kwa hivyo ni jambo ambalo Watanzania lazima walifahamu. Demokrasia inataka kuwa na uhuru wa kuzungumza. Demokrasia inataka kuwa na uhuru wa kutembea, yani kuzunguka maeneo tofauti. Kwa hivyo ikiwa kweli demokrasia wanataka chama cha CCM, ni lazima waruhusu watu wote wawe na uhuru wa kuzungumza na kutembea. Kwa hivyo wasiwe na uoga, waache demokrasia ifanye kazi na vyama vishiriki vile vinafaa kushiriki.
Na pengine tunapomalizia malizia, Mheshimiwa Hussein, je, ulivyoondolewa Tanzania ama wanasema kufurushwa Tanzania, sijui kwa mfano bado mnaweza ruhusiwa kwenda ama kuna vile mtakuwa na changamoto siku ya usoni?
Naam, hadi hivi sasa ni vizuri tuzungumze kwamba hatukuelezewa ni sababu gani ilipelekea wao kutuzuia. Tunavyojua sisi ni labda kwa sababu tu ya ile kesi ya Lissu ndio ilifanya kwetu kuzuiwa kuingia katika ile nchi. Na kwa hivyo kama swala ni kesi, basi tuna imani kwamba hata kesho nikitaka kuenda kuingia Tanzania nitakuwa na uhuru na uwazi wa kuingia Tanzania kufanya kama ni matembezi au mambo kama hayo. Lakini la muhimu ni kwamba hakuna waraka wa aina yoyote, hakuna habari ama hotuba zozote kamili kutoka kwa serikali, ile tunaweza kusema official communication ambayo inatueleza kwamba haturuhusiwi kuingia kule. Na kwa sababu ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi tunajua tuko na huo uhuru, na Mungu akitujalia karibuni tutapanga safari tuweze kurudi kule Tanzania.
Habari wa Tanzania na watu wote kwa ujumla, wapenda amani na wapenda haki. Nadhani umeona hiyo video ambayo mimi kama mwananchi wa kawaida na kiongozi katika idara za kiimani naona bado kuna matatizo makubwa kwenye nchi. Yaani nchi bado ina matatizo makubwa. Na tatizo kubwa kabisa kwenye hii nchi, rais hana washauri. Rais wetu tumuombee, hana washauri wenye weredi. Yaani hana washauri wanaoona mbele. Yaani naona ana washauri fulani ambao yani wao wakikurupuka tu wanamwambia fanya hivi. Yaani siamini kabisa, hata mimi mwenyewe ningekuwa ni mshauri wa rais, Sidhani kama ningekuwa namuelezea madhara ya jambo lolote lile ambalo atachukulia hatua, nikamwelezea athari zake alafu asielewe. Na uhakika tatizo sio rais. Tatizo rais hana mshauri. Rais hana mshauri. Wala yani mimi nasema simlaumu rais kabisa. Rais kama ana mshauri, kuna mshauri anayemtia rais kwenye, yani wanamwangamiza rais kwa makusudi. Nisikilize vizuri. Kama rais wetu ana mshauri, huyo mshauri kuna agenda itakuwa ya siri ya kumwangamiza rais wetu wa Tanzania, yani katika masuala ya kiutawala. Kama hana ushauri, hana mshauri kabisa, basi namsihi sana rais wetu atafute mshauri. Atafute mshauri. Yaani ni hivi jamani, yani hata kwa akili ya kawaida, rais aliyepita pamoja na makosa yake mengi, yani mataifa ya Afrika Mashariki walimsifu sana. Kenya walimuomba awe rais wao. Narudia, rais aliyepita mpaka waliomba awe rais wao, pamoja na mapungufu tuliyoyaona, yani alikuwa anafanya kazi kwa hekima. Ndio maana ubaya wake alikuwa anaufanya ulikuwa ni ngumu sana kuonekana zaidi, mema ndio alikuwa anaonekana. Lakini ajabu kabisa utawala huu, mabaya ndio yanaonekana sana kuliko mema. Yaani ni hivi, mkitaka mjue, jaribuni hata nyie wana Tanzania wenzetu, wana CCM wenyewe. Hebu jaribu kumsifu rais, jaribu kumsifu rais afu tuma video. Msifu rais kwamba yani rais huyu kafanya mazuri, kafanya mazuri, alafu tuma video, alafu angalia wenye nchi wenyewe, wananchi, angalia wale wanaompa kura rais wanavyo comment pale chini, ndio utaelewa rais huyu anachukiwa vibaya, na sababu ni kuwa anapotoshwa na washauri wake. Hebu tuangalie hichi kisa kidogo cha juzi. Mara ya kwanza tumeshauri. Sio tu tumeshauri, Mungu amemsaidia rais kuelewa athari za kuzuia watu kuhudhuria mahakamani. Yaani mara ya kwanza wameenda wamewapiga watu na kuwavunja miguu. Imekuwa aibu kila kona nchi. Aibu mpaka kwenye mataifa. Nilidhani washauri wa rais watakuwa wamejifunza, wana usalama wa rais watakuwa wamejifunza. Mimi na uhakika kuna mtego rais anategewa. I'm telling you. Yaani kuna mtego, na rais nataka nikwambie, kama hutaamka, if you will not wake up, unaweza ukafikiri unasaidiwa, kumbe unaangamizwa. Na kuthibitishia Mheshimiwa Rais, kama unaweza ukadhani kwamba unasaidiwa, ninasema kweli na Mungu ni shahidi, wewe rais wetu wa sasa, yaani kuna watu wanacheza na akili yako, wameshagundua wewe kuna kitu unakiogopa. Na hapo natumia sasa huko kuogopa kwako, wanatumia huko kuogopa kukupoteza sasa, ili ufanye mambo yatakayokufanya ulaumiwe kila kona, yani kila mahali. Hebu fikiria. Mimi nashauri tu, kwa kweli rais anaharibiwa. Anaharibiwa. Angalia kwenye hii video, wamesema wana mpango wa kumshtaki kiongozi wa kimabavu. Hivi lini ulishawahi kusikia nje ya nchi wakimkashifu rais aliyepita kuwa ni kiongozi wa kimabavu? Pamoja na nguvu alizotumia ndani tu ndio tuliona kama vile kiongozi wa kimabavu au wapinzani hao na sisi wa ndani, lakini nje alijisafisha vizuri. Leo hii ni aibu sana, ni aibu sana. Tunajua tumeshakubali watu wote wahudhurie mahakamani. Leo wamekuja watu sio wengi, yani watatu tu, sio wanne kutoka Kenya. Hawa wanne ndio yani ina maana hawa wanne, ina maana mshauri wa rais uliona kwamba hawa wanne watamharibia picha rais. Ipi sasa? Haya, kesi yenyewe sasa imesomwa, imeahirishwa. Haya, wangeenda Kenya ungesema nini? Leo hii Kenya kumekuwa sasa kuna news, Tanzania nzima kuna news kwamba ubabe umefanyika Tanzania kuwazuia watu wanaokuja kufuatilia kesi. Wakati mnajua kabisa Kesi yenyewe Watanzania wote wanaiona, wanahabari, ni kwamba hao Wakenya hata kwenye habari wangeona. Hivi mshauri wa rais ungeshindwa kumwambia kwamba rais waache tu wahudhurie kwa sababu hakutakuwa na athari mahudhurio yao, kwa sababu watawakienda watasema nini? Leo wamekuwa wana habari ya kusema ya kumchafua rais wetu kwamba ni rais wa kimabavu, yaani ni dikteta. Wanamuita rais wetu dikteta. Hivi mnafikiri maneno kama haya yanaishia hapo? Bado wamesema tena wana mpango na watatekeleza kumshtaki rais kwenye jumuiya za kimataifa. Sasa hawa wa ndani wenyewe wanamchongea rais huko, hawa wa nje tena washauri wa rais tena mnamconfuse rais, mnamshauri vibaya, anaenda tena anafanya vitu tayari huko nje na wenyewe wanajionea ubaya wa nchi. Yaani ni aibu sana kama unafanya uchafu ndani alafu baadaye unakwenda kuonyesha uchafu mpaka kwa majirani. Hii ni aibu kubwa sana ya taifa. Sikutegemea rais anaweza akawa na washauri wa hovyo hivi. Hivi wale waangalizi waliozuiliwa kungekuwa na news gani? Yaani breaking news ingepatikana wapi? Wangehudhuria mahakamani, wakafika pale, wakaondoka. Wangeenda sema nini? Si wangesema tu tumehudhuria, tumeona kesi yenyewe pengine hata wangesingizia ya uonevu, lakini hakuna kilichosomwa. Kwa hiyo wangerudi hawana news. Leo mnawapa watu trending news na kujichafua na kumchafua rais wa Tanzania kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki aonekane ni kiongozi wa mabavu kwa sababu ya kumshauri vibaya, au kwa sababu rais kama ni wewe mwenyewe ndio huna washauri na kushauri rais, naomba utafute washauri. Hiki unachokifanya mama, nchi hii haiwezi kufika popote. Haiwezi kufika popote. Sisi tunashauri tu. Hii ni aibu ya taifa. Tulizani ataishia ndani tu, tayari tumesharekebisha. Watu wamehudhuria mahakamani. Haya, watu waliohudhuria mahakamani, mmeona kelele zozote zimetokea? Ndani kumekaa kimya. Leo linarudiwa kosa lile lile, kuwazuia watu wasihudhurie mahakamani wa mataifa nje. Ndio mnaharibu kabisa. Yaani dhambi ile ile unairudia mara mbili. Kweli kuna ushauri hapa? Kuna ushauri kweli hapa? Chonde chonde rais wetu. Unachafuliwa kama unawashauri, wanakuchafua, wanakuharibia vyombo vya usalama Tanzania. Jamani, jamani. Au mna mpango huyu rais achafuke aondoke? Mimi sielewi jua. Yaani au ni mpango kamili. Haya, kama ni mpango kamili, haya mimi nawaachia hiyo kazi. Lakini rais, nataka rais wewe mwenyewe uelewe. Unachafuliwa, unaharibiwa, na kama ushauriwi unajiharibia. Kesi ya kawaida kabisa kama ya Tundu Lissu kweli leo inafika uitwe kiongozi wa mabavu. Kesi si ya kisiasa tu hii. Leo inafika mahali uonekane kiongozi mbaya kweli rais wetu. Kama ni laana nchi sasa ina laana mbaya jamani. Kama nchi kama utawala una laana, umepata laana, yaani hii laana inaipeleka utawala unapelekwa pabaya na hiyo laana. Kama ni laana tayari hii utawala umelaaniwa. Narudia tena. Kama utawala huu ndio umelaaniwa, yani kama basi hiyo laana inawatesa vibaya. Kweli kitu kidogo pia mnashindwa kujua. Kweli mnatuma watu kuwafuata wageni hotelini, mtu mgeni wa kimataifa. Hata aibu hamna. Hamuoni kwamba kuna masimu mtu atarekodi. Mtu yuko hotelini, mnapambana naye. Kwani mngemwacha? Haya, ukitaka ujue, yani watendaji sasa hivi kwenye serikali baadhi yao, yani sijui nini, wanafanya kazi bila weledi. Haya, wamemgongea usiku jamaa kagoma, afu karekodi ule uzembe unaofanyika. Yaani karekodi jinsi ambavyo wamekuja kutaka kumkamata usiku. Ina maana hamkujua kwamba mtu mnapomjia anaweza kawa na simu akarekodi. Hamkujua pia. Hamkujua mtaonekana ni watu ambao mnafanya sijui nini niseme. Yaani hamfuati sheria. Yaani kumgongea mtu amelala usiku. Kwani mngemwendea asubuhi msingemkamata hotelini? Yaani yote hayo pia mpaka muelekezwe. Jamani, kama ni laana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati imeandikwa, yaani mtu akilaaniwa, yaani mchana peupe atajikuta anapapasa kama vile ni usiku. Chonde chonde, naomba kabisa, hebu msaidieni rais amalize salama. Msaidieni rais amalize salama. Kama mna njia nyingine fanyeni, lakini hii njia ya kumchafua mtamtia aibu rais huyu vibaya. Hii utendaji huu mnaoonyesha mtamtia aibu. Mkuu wa polisi, naomba hebu jitahidini mtumie weredi.
Jamani, mkuu wa usalama, mkuu wa usalama, hivi kweli huoni kabisa kwamba rais anaharibiwa jina? Kweli hamuoni? Haya, kama pengine yeye kawagomea rais mwenyewe, hataki ushauri pengine, mimi siwezi kujua. Basi mwambieni rais kwa kweli, angalia madhara haya, mwambieni hata yanapotokea kwamba angalia sasa haya. Nataka niwaambie haya yanayoendelea yana madhara na yatatoa majibu kwenye nchi hii. Unaweza ukafikiria ataishia kawaida hivi kwamba yani ata watu watasema sema tu. Hakuna. Kwa, yani inakwenda kuiharibu nchi vibaya mno. Hapo na rais anajitokeza na mwenyewe tena anaanza kusema hatutaki kuchezewa. Kweli watu wanatoka Kenya tu kuja tukushuhudia kesi ndio watafanya nini kwenye nchi? Wataleta athari gani? I'm very sorry that wisdom is needed more in this time. Yaani hekima kipindi hiki imepotea kabisa. Mungu atusaidie sana. Jamani wana usalama, tafadhali msaidieni rais afikie vizuri, aende vizuri, amalize mahali vizuri. Hii staili ni kama kuna mtu anatega, anafanya mipango ya kumpotosha rais, kumharibia. Mimi sisemi, ngoja tuyaache kama yalivyo. Endeleeni nako kamchezo. Endeleeni tu.